Kwenye bandari yetu mmeona, bila shaka mmeridhika na huduma, na tunaendelea kuwaomba muendelee kutumia bandari yetu kwa sababu hata serikali iliyoko madarakani sasa hivi imetoa uzito mkubwa sana kwa wafanyabiashara na sekta binafsi ya ndani na nje na uwekezaji. Kwa hiyo tunapenda watu waje kuwekeza, mazingira yanatengenezwa vizuri, tunapenda watu watumie huduma zetu kibiashara, na pia tunahakikisha kwamba kila kitu kinawekwa inavyotakiwa. Kwa hiyo pamoja na hayo, nyinyi ndio watumiaji. Kwa hiyo mnapoona bado kuna changamoto, msisite kutuambia.
Na sisi kama TPA, kama nilivyosema awali, tutajitahidi kuboresha huduma na kuendelea kufanya kazi na wafanyabiashara wa Kongo, lakini tunatambua umuhimu wa soko la Kongo, na kama nilivyosema tunayo mikakati mingi ikiwa ni pamoja na hilo eneo la kuwaongezea muda wa kuweza kuhifadhi mizigo bandarini bila tozo yoyote, ambayo mimi naiona ni incentive kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunawavutia. Lakini nyie pia mmepita, mmeona ubora wa yadi ya magari, lakini ubora wa container terminal, lakini sio hivyo tu, mmeona pia utayari wa wafanyakazi kufanya kazi na kutoa ushirikiano, lakini mmeona pia commitment ya management kuweza kuwapokea na kuweza kuhakikisha inatoa ushirikiano wa kutosha, lakini pia mmeona tulivyo tayari kutatua changamoto zile zote mmetueleza ili tuweze kuendelea kufanya kazi na nyie. Na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi na demokrasia ya Kongo, na tunawakaribisha na wafanyabiashara wengine, na tunaamini mtatoka na ujumbe mzuri na kupeleka salamu zetu kwa Wakongo wengine ambao pengine wanafanya biashara na bandari zingine, muweze kueleza kwamba waje bandari ya Dar es Salaam. Usalama upo, vifaa vipo, eneo lipo, lakini tumewapa na fursa mbalimbali za kuweza kufanya kazi na nyie. Tumewapa eneo la Kwala, tuna sehemu ambayo ni ya Wakongo, kuna Katosho kule kuna eneo la pewa Wakongo. Kwa hayo yote yanafanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri.
Naitwa Neva Diamond Makaliko, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya biashara TRC. Kwa kweli ugeni huu kutoka nchini Kongo, kwanza tunasema kwamba ni baraka kwa TRC, kwa sababu wenzetu wa DRC ni wenzetu ambao tunafanya nao biashara vizuri. Kwanza tumeanzia muda mrefu kufanya nao biashara mbalimbali katika hii reli yetu ya zamani MGR, na sasa wamekuja tena kuangalia ujenzi wa reli mpya wa hii SGR ambayo tunasema kwamba sisi ndio mkombozi au ndio ufumbuzi wa matatizo ya usafirishaji kwa nchi ya DRC, hasa ukitokea bandari ya Dar es Salaam kwenda mashariki yote ya DRC kupitia Kigoma na vile vile kupitia upande wa nchi ya Burundi.